Tibu fikra zako leo. Adui yako ni fikra zako.
Mwaka ulioisha umefanya vitu gani? Mwaka ambao unaumaliza ulifanya vitu gani? Ni kipi kilikukwamisha? Unadhani mwaka huu mpya unaoanza unaweza ukaboresha kitu gani ili uweze kupiga hatua kwenye yale ambayo hukufanikisha? Tunapoenda kumaliza mwaka mpya na tunaanza mwaka mwingine, ningependa uweze kubadilisha uwezo wako kabisa wa kufikiri. Vile unavyoona kwamba umekwama, vile ambavyo umeona kwamba hujavifanikisha, ni kwa sababu tu ya fikra zako. Wakati mwingine fikra na mawazo mabaya yamekufanya umeweza kuugua, kwa sababu wengi tunaopata magonjwa sio kwa sababu tu tunakula vibaya, si kwa sababu tu tunapata maambukizi labda. Hapana, ni kwa sababu ya vile tunavyowaza, misongo ya mawazo, depression, stress, sonona ya muda mrefu. Na wakati mwingine umeenda kuvuka huu mwaka mwingine, unaingia mwaka mpya ukiwa bado na yale yale mawazo na zile zile fikra ambazo ulikuwa nazo mwaka mzima. Ningependa kukushawishi na kukupendekezea rafiki, hebu leo tuweze kuponya fikra zetu. Unajua ugonjwa wote ule unaonekana mwilini mwako, chanzo chake ni kwenye fikra zako, mawazo yako. Katika mawazo yako ndio kuliko bebwa fumbo la uzima na mauti, la kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Fumbo lipo katika fikra. Laiti kama tukiweza kubadilisha fikra zetu na mawazo yetu, tutaweza kabisa hata kuimarisha si afya tu, hata kuimarisha pia mawazo yetu. Maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulivindavyo. Ukisoma theology, moyo ambao ulikuwa unazungumzwa au kumaanisha tu huu moyo wa kawaida ambao unakaa kifuani. Huu moyo wanasema ulizungumzwa ni ubongo, fikra. Kwa lugha nyingine, linda ubongo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndiko chemchemi za uzima ama mauti zinapotokea. Kwa lugha nyingine, fikra zako, mawazo yako haina budi kuyalinda sana. Hivi unafahamu ukiwa na stress ama ukiwa na sonona ni chanzo cha matatizo kama ya kisukari, ni chanzo cha magonjwa kama ya pressure, matatizo ya moyo, ni chanzo cha matatizo kama ya ugumba, infertility, ni chanzo cha matatizo kama ya utasa, impotence, ni chanzo cha matatizo kama ya stroke. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ubongo ndipo kuna pituitary glands. Katika ubongo ndipo kuna glands ambayo ina control glands zote mwilini, inaitwa pituitary glands. Hiyo ndio master glands. Kwa hiyo inamaanisha nini? Unapokuwa katika mawazo au unapoharibu uwezo wako wa kufikiri, maana yake unazalisha vichocheo hasi, bad hormones, hormones mbaya kama hormones za adrenaline. Hizo hormones na zingine ni mbaya katika mfumo wako wa mwili. Mwisho wa siku ndio chanzo cha kisukari. Kisukari si kwa sababu tu unaumwa kisukari kwa sababu umekula vibaya, si kwa sababu tu umeumwa matatizo ya pressure kwa sababu ulikula mafuta mafuta. Hapana, hata stress pia, hata misongo ya mawazo imekupelekea unapata hata kiharusi, sonona, unakuwa katika depression, maumivu ya muda mrefu ya ndani ya moyo, ndani ya mawazo yako. Umekishikilia kitu huenda ni mwaka mzima na unaenda kuvuka mwaka mwingine, still bado umekishikilia hicho kitu kifuani mwako, moyoni mwako, kwenye mawazo yako. Hii inakupatia picha ni kwamba wewe ni mgonjwa mahututi ajaye muda wowote. Hii ni kusemaje? Katika fikra, hebu anza kubadilika taratibu. Wazungu wanasema we have to meditate. Hebu ingia katika chumba cha moyo wako, chumba cha akili yako, tafuta ni kitu gani ambacho kinakusumbua katika moyo wako, kitu gani kinakuchukulia muda sana, and then Kaa chini, anza kutafakuri. Anza kutafakuri ukiwa we mwenyewe. Ikiwezekana tunasema meditate. Meditate, anza kutafakuri taratibu. Kaa ndani, kama ni chumbani, kama ni sebuleni, ukiwa upo mwenyewe kabisa, au ni shambani ukiwa upo mwenyewe kabisa, and then vuta pumzi, ibane kidogo, anza kuachia taratibu. Hata kama una hasira, ishushe taratibu. Hata kama una hasira, hasira yako itaanza kuondoka. Hata kama una mawazo, usiyaweke tena kichwani. Fumba macho, kwa sababu unapofumba macho inakusaidia mawazo yako yasitekwe na hayo mazingira, bali mawazo yako yaingie ndani kwenye akili yako. Anza kutafuta kile kinachokusumbua katika moyo wako. Ni mawazo, ni madeni, ni umeachwa, umepewa taraka, umefukuzwa kazi. Fanya deep breathing and then anza kutafakari. Unaweza ukatafakari ukafanya kama imagination. Unajaribu kusikiliza sauti ya jiwe likiwa linaongea. Jaribu kusikiliza majani yanapoanguka kama ni mtini yanadondoka. Jaribu kusikiliza kilio cha maji kama upo karibu na maji yanayotiririka, kama uko shambani, upo mtoni. Jaribu kusikiliza mawazo yako yapeleke huko, yatafakari hayo maji yanayolalamika, yanayolia, kelele za maji zitafakari, maji yanazungumza kitu gani, mpaka usikilize sauti ya maji ikwambie sauti ya maji yanasema nini, mpaka usikilize hilo jiwe linazungumza nini. Kwa lugha nyingine, tafakari kupitia nature. Nature itakusaidia kuondoa stress, kurudisha fikra zako, usiwaze yaliyopita, ili uweze kuingia katika future. If you want to face the future, you have to put the past behind you. Weka mawazo ya zamani, vitu vya zamani vilivyokuumiza nyuma yako, and then yatazame yajayo. Maana Waswahili wanasema yajayo yanafurahisha. Kama unataka kufurahia, hebu yatazame. Usiangalie zamani uliacha, umefukuzwa kazi, umekosa kazi, umeachwa, umepewa divorce, mpenzi amekukataa, apokei simu zako tena, isikusumbue kwenye akili yako. Relax, fanya deep breathing, shikilia pumzi yako, anza kuitoa taratibu ukitafakari. Tafakari yako naiweka wapi? Katika nature. Alafu the nature will give you the solution. Hakika utapata solution. Kwa sababu gani? Wewe ni genius. IQ yako ni kubwa sana kuliko ya wanyama. Kama wanyama wanaweza kusurvive wakaishi, je, wewe binadamu una uwezo mkubwa kiasi gani? Maana yake ni nini? Una uwezo wa kutoka katika changamoto yako wewe mwenyewe. Na tena usimwambie mtu yoyote, kwa sababu ukimwambia mtu yoyote changamoto yako, wakati mwingine ni sehemu ya kuipanua changamoto yako, lakini wakati mwingine ni nusu ya kutatua changamoto yako. Changamoto yako itakuwa ni vizuri ukiitatua wewe mwenyewe. Mimi nimeshasema sana, kwa sababu inakutengenezea psychological relief kwamba you can do it, unaweza ukaifanya, unaweza ukafanya hizo challenge zikaondoka. Ukifanya hivyo, unakuwa umejiepusha kwenye magonjwa makubwa kabisa, unakuwa umejiponya mwenyewe, umejikinga mwenyewe katika maradhi makubwa, kwa sababu wanasema prevention is better than a cure. Prevention is better than a cure. Itachukua muda mrefu kutibu kisukari, itachukua muda mrefu kutibu stroke, itachukua muda mrefu, maana hao wagonjwa wote tunawahudumia, nakutana nao, lakini inachukua muda mrefu kuwahudumia, kupata relief kutoka katika stroke, kutoka katika kisukari. Sasa na wewe usiingie huko, hebu jitahidi. Jitahidi kufanya nini? Jitahidi kukimbizana na fikra hasi, fikra mbaya. Ukitibu fikra zako, umejitibu tayari mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe una uwezo wa kujitibu tena hata pasipo kutumia dawa. Usiache kusubscribe, usiache kulike, Na ukipenda zaidi, share kwa watu wengine pia waweze kuponya fikra zako. Wewe ndiye unayeweza kuamua, je, are you going to face the new year or the same year? The same year ni ipi? Ni mwaka ambao uko sawa sawa na ule mwaka ambao unaumaliza, mwaka wa depression, mwaka wa stress. Lakini mwaka mpya mambo yake ni mapya, fikra zake ni mpya, mawazo yako ni mapya. Face the reality. Usikatae changamoto, zikubali, alafu anza kukabiliana nazo, usikimbiane nazo. Itakusaidia kutibu fikra zako. Asante sana. Naitwa Dr. Gwaba. Usiache kusubscribe na usiache kulike pia. Uwe na wakati mtulivu. Asante.